Naam, ni siku nyingine tena, siku nzuri, siku tulivu kabisa, tunakutana viwanjani, masaa matatu ya safari ndefu ya kuwapa studio, lakini maalumati ni mengi na yote kwa yote ni kwa sababu ya wewe mtazamaji wa Viwanjani. Tumekuandalia mengi sana ndani ya Tanzania, lakini pia kumbuka nje ya mipaka ya Tanzania kuna mengi ambayo tunayo kwa siku ya leo, ikiwa ni pamoja na baadhi ya timu sasa zimeanza kusuka vikosi vyao kwa ajili ya msimu mwingine wa mashindano wa 25-26. Tutakuja kuangalia pale Singida Black Stars, wao tayari wanaanza kuangalia katika benchi la ufundi. Miguel Gamondi tayari tena maeneo yale ya Singida. Tutakwenda kuangalia nani ambaye atakuwa msaidizi wake. Ouma ataondoka moja kwa moja ama yupo Singida Black Stars. Tutakwenda kuangalia pia michuano ya FIFA Club World Cup, michuano ya kombe la dunia kwa vilabu ambayo inaendelea kule nchini Marekani. Tutakuja kuambia leo nani anakipiga na nani ataondoka, ama zile fedha ambazo zimewekwa na FIFA nani anakwenda kuzichukua. Ungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka saa 6 uweze kupata yaliyojiri mazuri na iliyosheheni elimu ndani yake, ikitolewa na wachambuzi wa zamu kwa siku ya leo. Ulama Eid Salum niko hapa, Rashid Hamis pamoja na Faraji Mustafa. Wazee tuko vizuri. Ijumaa
Tamam.
Ijumaa nzuri.
tamam.
Munawar jiddan jiddan jamila.
Tuko vizuri kabisa.
Yera anasemaga anasema munawar.
Munawar.
Munawar. Yule si mtu wa Mbinga.
Ijumaa nzuri kabisa.
Yule mtu wa Mbinga, mtu wa ovyo tu.
Ijumaa nzuri.
Amekukimbia siku hizi bwana, yeah. Amekukimbia.
Sasa wewe mtu kila siku anahama, rafiki yangu utafikiri siafu. Leo yupo hapa, kesho yupo pale bwana. Yela vipi bwana?
Anatafuta performance.
Tafuta performance. Kama umekushinda mjini rudi Mbinga. Si mna chifu ule. Kakae kwenye mibuyu upe unapiga minyanga. Hata na yela kivalile kaniki jekundu huku kaniki jeusi kinchi hapo. Anaona kama mzuka. Kacha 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 kacha.
Faraji vipi jamaa?
Watu wanamfuata pale Champions League.
Vizuri kabisa.
Jamaa wanatoboa kwenye playoff.
Mganga Yela vipi? Waungwana.
Wewe jamaa.
Unaona?
Yela na zile ndevu akapiga kaniki lake. Huko ana manyanga manyanga.
Huyo hapa.
Yaani kuna kipindi kimefika sasa watu wa umesema Mbinga, Songea, Ruvuma huko.
Mbinga huko Unamkuta Mbinga pale
Ruvuma.
Tuliona
Michael Yela yupo katikati ya mbuyu.
wanapambania majimaji rudi.
Kapiga kaniki lake shika manyanga ile kacha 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 kacha.
Maji maji.
Waungwana. Maji maji narudi.
Walijisahau majimaji ikashuka.
Muda mrefu.
Mila zili nani mambo ya kimila.
Machifu.
Mambo ya kichifu, yale mambo ya kimila. Faraji, mambo yanaenda vizuri au sio bwana?
Mambo yanaenda, tuko vizuri, vizuri sana.
Playoff leo Shinyanga pale ndio kinapigwa, si ndio?
Afu bure.
Free.
Free leo wakulungu wote.
Kwa hiyo tegemea kuona full house.
Mtatilo kalipia viingilio. Mtatilo kalipia viingilio kwa Shinyanga.
Ndio.
Leo kazi Fountain kazi wanayo leo.
Kazi ipo leo.
Umeona?
Kazini kwa Fountain Gate kuna kazi leo.
Waungwana wote leo bure pale unaambiwa. Watu kutoka kwenye shughuli zao tu. Wanafunzi wa sekondari,
Wote.
Twende.
primary.
Chama lipande.
Umeona bana, watulie pale.
Chama lipande.
Wamalize dakika 90 pale afu kule wakatie nyororo.
Yaani tunatarajia mpaka saa 8 8 ile CCM Kambarage hakuna sehemu ya kukanyaga. Sasa leo
Hiyo yote kwenda kumuua nani?
Mbona umecheka?
yote kwenda kumuua Fountain Gate.
Mbona kama yatima?
Hiyo vita vitani.
Ndio hivyo.
Au ndio ile unasema unavuna ulichopanda.
Kwa wale acha tuombe dua, wanavuna walichokipanda kweli.
Tuombee. Tuombee.
Lakini kwa leo wale stendi wale ule umati utakaokaa pale leo. Mtatilo mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kalipa tiketi zote za CCM Kambarage.
Na ukipanda stendi ligi kuu Dodoma ipo timu, Singida ipo timu,
Tabora ipo timu,
Tabora ipo.
Tabora ipo timu,
Shinyanga ipo timu, Mwanza ipo timu,
Kwa Shinyanga na Mwanza. Kwa kanda ya Ziwa kote.
Shinyanga ipo timu, Mwanza iko timu, Kigoma ipo timu.
Kigoma ipo timu.
Kwa hiyo kasoro Kaitaba ndo imedondoka.
Yaani ule ukanda magharibi wote utakuwa wameclear.
Huku Musoma nako ndio
Oi.
umezidondosha.
Musoma nako, Musoma nako mbali. Bora tu kwanza tupumzike kidogo.
Musoma. Sio Kaitaba. Sio Kaitaba.
Kaitaba sio mbali sana.
Kaitaba. Kaitaba wakulungwa.
Rangi ziko nyingi sana Rashid, jana ulisema ziko nyingi sana.
Rangi ziko nyingi.
Rasta nazo.
Hivi kwanza wale biashara hawajashuka kabisa wale.
Wale wameshuka.
Walishuka.
Wale wameshuka kabisa, wale wako first league wale.
Wametoka wamekuja first msimu 25 26 walikuwa first league division.
Nasikia
Wale wako first league.
kuna mkakati rasta zinapunguzwa. Rasta zinapunguzwa mjini.
Taratibu taratibu
Sema una
Mfaraji, mbona
bwana.
kodi, nimesha kuelewa.
umecheka? Umeelewa? Naona kama rasta ziko nyingi sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo zinasumbua kwenye performance.
zinasumbua kwa hiyo watu wana
Unazitikisha nobody can stop reggae.
afu unajua ndio miezi yake hii.
Ndio.
Hii miezi hii rasta zinapunguzwa.
Hapa ya. Sawa.
Sasa sijui nani atakutwa, sijui.
Swadaka.
Ngoja tusubiri.
Au utakayekaa njiani tu mbele ya kinyozi.
Anaondolewa.
Kinyozi hana kitu afu saa 6 ishafika saa 12 magharibi jua linashuka. Yeye kutana rasta anafika nazo.
Twende.
Upande wa pili atakutengeneza vizuri.
Sawa.
Fashion baadaye. Mambo ya fashion.
Viwanjani bwana, viwanjani na raha, tunaanza kuchangamka hapa na bila shaka huko ukiwa unajiandaa kuyapata yale ambayo tunayo, basi lazima utakuwa unatabasamu huko wanasema. Tunaanza na soka letu katika taarifa yetu ya kwanza hii leo ikiwa inamhusisha aliyekuwa kocha wa msimu uliopita wananchi Yanga Hamdi Miloud amejiunga na klabu ya Ismaili ya Misri ikiwa ni siku chache baada ya kuiwezesha Yanga Sports Club kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB.
Raia wa Algeria alijiunga na Yanga Sports Club Februari 4 mwaka huu akitokea katika klabu ya Singida Black Stars. Anakuwa kocha wa tatu wa Yanga Sports Club kuondoka kikosini msimu huu huku akiwa na mafanikio kadhaa. Akiwa na Yanga Sports Club msimu huu, Miloud amefanikiwa kuipa mataji matatu ambayo ni kombe la Muungano, ubingwa wa ligi kuu ya NBC na ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Wakati anajiunga na Yanga Sports Club, Miloud alichukua nafasi ya Said Ramovic ambaye alitimkia CR Belouizdad ya Algeria baada ya kufanya kazi nzuri na timu ya wananchi. Miloud amejiunga na Ismaily Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja na miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya Misri, pia kupata nafasi ya kushiriki katika michuano ya CAF msimu ujao. Mpaka anaondoka Yanga Sports Club, Miloud ameiongoza timu hiyo katika michezo 18 ikiwemo michezo 13 ya ligi kuu na mitano katika kombe la shirikisho la CRDB Bank, akipata jumla ya mabao 58 na kuruhusu mabao 5 tu. Kwa ujumla, Miloud ameiongoza Yanga katika michezo 18 na kupata ushindi mara 17, amepata sare mara moja tu na hajawahi kuionja ladha ya kupoteza akiwa na wananchi. Wakati anajiunga na wananchi, Miloud alikuta ameshacheza michezo 17 chini ya makocha waliomtangulia ambao ni Miguel Gamondi, Said Ramovic na kocha wa muda Abdulhamid Moalin ambaye aliiongoza Young Africans katika mchezo mmoja tu. Kibarua kipya kwa Miloud Hamdi ambacho yawezekana kikawa ni kigumu ni kuhakikisha anairudisha Ismaily Sports Club katika ramani ya soka la Misri na Afrika kwa ujumla, na ni wazi atakuwa na msaidizi wake Hamad Sageir, raia wa Ubelgiji, na kocha wa viungo Maureen Silmani, raia wa Misri. Tayari klabu ya soka ya Yanga imemshukuru Miloud Hamdi ambaye jana alitambulishwa katika klabu ya Ismaili.
Naam, sauti ya Akida Kilango hiyo ikianikiza kile ambacho Hamdi Miloud amejiunga na Ismaili ya Misri na mkataba ni mwaka mmoja, na mkataba huo unataka Ismaili bebe kombe la ligi ya Misri.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ismaili awe bingwa wako Misri? Haiwezekani.
Kwa hiyo itajua ni gumu sana kwake.
Bado sana. Bado sana, ni kama hiyo ndo target. Miloud anaweza kufeli, lakini I'm not sure kama hiyo inaweza kuwa ni target. Kikubwa nafikiri ni kuirejesha Ismailia kwenye ubora wake ambao walikuwa nao miaka 2000.
Ndio.
Na Ismailia hiyo miaka ya nyuma kwa 2000 nafikiri walikuwa bora zaidi financial, walikuwa wanaweza kuchukua wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini sasa hivi kwa hizi nyakati za miaka naweza kusema takriban miaka 10 hivi, Ismailia amekuwa hawana hapo katika kiwango bora sana cha financial, sio wachezaji, financial. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wamekuwa wakiwachukua ni wachezaji wa madaraja ya katikati, wachezaji ambao wanaweza tu kuchallenge big games na kuchallenge timu za madaraja yake. Lakini kuniambia Ismailia wanaweza kuwa mabingwa, mimi bado nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini hilo, kwa sababu ukiangalia anachokifanya Pyramids Washakuwa tayari mabingwa Afrika. Washaanza kuingia tamaa ya kuwa mabingwa wa Misri, na ilikuwa ni karata mbili ambazo walikuwa wachague karata ipi inaweza kuwa sahihi kwao, ni either ligi au Champions League, na wangeamua kustick kwenye ligi, nafikiri pia wangeweza kupata, lakini wakaamua kuchagua Champions League, unaelewa?
Wa Misri. Champions League ya.
So imepeleka heshima. Bado kuna Zamalek ambao na wao inawezekana msimu unaofuata ukawa ni moja kati ya msimu mzuri na wenye mafanikio kwao, kwa sababu wanasema dalili njema huonekana asubuhi, sio? Tayari washaanza kufanya usajili Zamalek, na kuna majina makubwa washaanza kuhusisha baada ya kuondoka Zizo
Zamalek.
Zizo.
Zizu kaenda Mashetani.
kwenda Mashetani Wekundu. Umeona kuna tayari kuna fungu na wenyewe wameshalichukua, wanaanza kuchukua wachezaji wazuri. Tena miongoni mwa wachezaji ambao wanaochukuliwa ni wachezaji kutoka Ismailia. Sasa leo hii wanaenda kuibomoa Ismailia leo. Miloud anaweza kwenda kufanya kitu kwenye, unajua tunazungumza ligi za Afrika. Misri ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika, namba 1,
Yeah.
Yeah.
unaelewa?
Sahi.
Kwa hiyo maanake ushindani unaopatikana kwenye kiwanja na vitu vinginevyo ndivyo ambavyo vinaweza kukupa taswira ya wewe unaweza kufanya nini kwa msimu.
Lakini
So Ismailia kuniambia wanaweza kuwa mabingwa msimu ujao, hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini katika hilo.
wenzetu wale bwana, wenzetu wale wako na hawana kitu cha kusema. Faraji, tunakupa jambo hili hapa, afu ndani ya miaka 3 tunataka tuone mafanikio. Wale weka tuweke, yani wanakupa timu, wanakuambia kabisa tunataka kombe la EFA la chama cha mpira pale Misri, ubingwa au timu ishiriki michuano ya kimataifa.
Kitu fulani. Kwa Misri.
Hawana cha kusubiri kwamba miaka 3 mbele. Si umeona wamemnyoa Marcel Koller. Kwani alikuwa na performance mbaya, alikuwa yuko vizuri tu, lakini wamemuondoa.
Mashekola, yes. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo moja kwa moja vinaenda kugusa kwenye hilo swali ambalo umelifungua. Kitu cha kwanza ambacho timu nyingi za kaskazini mwa bara la Afrika, Ahly, labda Wydad, Esperance de Tunis, MC Alger labda, ni timu ambazo moja kwa moja zinaamini kwenye ule uwekezaji mkubwa ambao wanaweka pesa, yani wanacho spend na kile ambacho wanataka kukipata. Kwa hiyo mahitaji yao ni makubwa. Kwa hiyo kwenye uhitaji mkubwa, endapo utateleza kwenye vitu vile ambavyo vinahitajika ndani ya msimu wa kwanza au wa pili, ni ngumu sana mtu kuvumilia. Ni ngumu kumnunua mchezaji kwa bilioni 6 ukashindwa kupata ubingwa. Yaani unanunua mchezaji kwa bilioni 6, bilioni 2, bilioni 1, maana yake ni A-list players ndani ya bara la Afrika. Maana yake moja kwa moja, yani kiongozi anaamini wewe unapaswa kushinda makombe. Ndio maana inapokuja swala hilo, Ahly unaona hawana shida ni kukuondoa. Kwa sababu gani? Wanaangalia ule uwekezaji ambao kwenye timu yao wameuwekeza na kile ambacho umewapa vinasuguana. Kwa hiyo hawezi kuendelea na wewe. Lakini kwenye kesi kama ya Ismailia ambayo tunaweza kuongea kiuhalisia kwenye mpira kwamba imepotea. Sasa kwenye ligi tu ya Misri imepotea kwa muda mrefu. Sasa hivi unaona kuna timu nyingine ambazo zimekuja zime take over, lakini Ismailia inabaki kuwa timu kubwa kiumri, lakini kwa miaka karibuni kwenye labda mafanikio ya kuachieve labda trophies imekuwa ni tofauti.
Tofauti.
Sasa kwa kocha ambaye anaenda kwenye timu namna hiyo, kila timu ina malengo. Yaani hata msimu wa ligi unavyoanza, kila timu inakwambia tunapigania ubingwa, lakini kwenye chumba kidogo ambacho wanakaa wao wenyewe wanaangalia aina ya uwekezaji ambao wameufanya na kuendea.
Mnajua ni kitu gani mnapigania.
Ehe. Kwa hiyo hata hawa inawezekana moja kwa moja kwenye hizo condition kwamba wanataka Ismailia apiganie ubingwa, lakini kipimo sahihi cha kwao kitaangalia kwenye material ya wachezaji ambao wanapatikana Ismailia, alafu linganisha na wanaopatikana Pyramids, Ahly, Petrojet, sijui Al Ittihad Alexandria au Zamalek, Al Masry, si ndio? Wana vinasaba, yani wanafanana, kwamba naona ndio timu nne bora ambazo labda zimeapia mara zaidi ya moja kwenye misimu mitatu. Maana yake kama una aina hiyo ya quality, ukifeli kumaliza ndani ya top 4, maana yake kocha tutakuuliza. Lakini kama daraja la wachezaji wa kwako liko mbali zaidi na wale ambao unaona kabisa ni bora, maana yake ikitokea umepata bahati ya kupenetrate, basi ni nguvu kazi ya mwalimu, lakini wale ambao wamevuja jasho kiwanjani wamefanya kazi kweli. Lakini kiuhalisia kazi ipo na bad enough kaskazini, yani kama ninavyopenda kuongea kabisa, uvumilivu kwao, haijalishi bajeti ya kiasi gani.
Kazi anayo.
Makocha wengi wamefanyaje, Wameenda na wameondolewa. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi ambacho pia inabidi tujivunie sisi ni kuona ligi ya Tanzania imekuwa malisho ya timu nyingine kubwa barani Afrika.
Kwa hiyo focus yao Simba, Yanga, Azam, wachezaji au walimu wanachukuliwa
Yaani na sisi unajua kwa sababu gani? Yaani sisi bado ni feeders. Yaani sisi hatuwezi kucompete labda na Mamelodi endapo tunataka kumbakiza mchezaji Tanzania. Kwa sababu fungu ambalo atawekewa litamshawishi. Kwa hiyo litamshawishi kuondoka. Labda unawekewa milioni 70 alafu sehemu ambayo upo una milioni 25. Katika nadharia ya kawaida unaona kabisa ile pesa ni kubwa zaidi.
Utaondoka tu.
Kwa hiyo mchezaji automatically hata kama ni kocha atahitaji kutoka kwenda kutafuta changamoto mpya. Kwa hiyo cha kujivunia ni kwamba unaona makocha, wachezaji wanatoka, lakini yote ni kutokana na nini? Na kitu ambacho tunafanya kwamba unaona matangazo ya moja kwa moja kwamba ni rahisi kumuona Miloud amefanikiwa na Yanga, lakini kama ingekuwa sio Azam TV kuonyesha, maana yake tusingemuona.
Na Yeah.
Lakini kingine pia Miloud inabidi aishukuru Yanga sasa. Kwa sababu mimi naamini kama angekuwa amebaki Singida inawezekana hata hii deal isingefanyaje? Isingeweza kutokea kwa sababu ya performance ya msimu mzima ambao labda angemaliza nafasi ya 4.
Isingetokea. Yeah. Amechukua Yanga hajafungwa.
Hajafungwa yeye.
Hajafungwa. Yani mazuri sana haya. Hamdi Miloud ndani ya kikosi cha Ismaili ya Misri. Baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga Sports Club tawi la Mwandiga stendi katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma wamekutana na kufurahia ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB. Wanachama na mashabiki hao wamepata wasaa wa kula na kunywa bila kusahau majigambo yalitawaliwa na utani wa jadi, mambo ya kunywa supu hayo.
Katika michuano.
Mimi naipenda sana Yanga na naiombea kwa Mwenyezi Mungu ichukue kombe la tano na la sita. Yanga we!
Ni kuwa na uongozi bora, wachezaji bora, benchi la ufundi bora ndio imesababisha kuwachachwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Nje ya uwanja wa michezo ni klabu ambayo inaonekana na uasisi wa uhuru wa nchi yetu. Yanga oye!
Yanga ni tishio. Nakimbiza Simba wamefunga milango na madirisha.
Mnavyoona hapa na supu ina soda, yani ambayo rangi yake ni ya Yanga.
Leo ni siku ya sherehe ya Yanga. Kwa hiyo kula supu ni kitu cha kawaida kwa Yanga. Ni lazima iwe endelevu kwa sababu msimu ujao nafikiri tunategemea mazuri zaidi kuliko haya yamepita.
Na tunahitaji sasa mwakani kwa mara ya sita tupate ng'ombe mzima.
Na mbolea ya Yanga yetu ni michango. Bila mchango huwezi kufika. Lakini tawi hili linajulikanaje kitaifa? Ni wanachama. Na wanachama bila kadi sio mwanachama.
Yote hayo ni katika tawi hili la hapa Mwandiga. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Naam, ni taarifa yake Jacob Ruviro kutoka Kigoma. Wananchi hao wakiwa wanafurahia na wakiwa wanapiga wanakunywa supu na chapati pale, lakini ngoma pia zikiwa zinaendelea. Rashidi, wakati mwingine inakuwa ni raha, mnasahau mengine unajua eh?
Sasa kuna supu na chapati shehe, kuna nini tena?
Kisha kuwa umeshiba fresh.
Ushashiba tena hapo.
Alafu kanyanyua anasema hii inafanana na ya Yanga.
Na club. Sasa utafanyaje? Ushapiga supu yako safi kama hivyo.
Na supu na chapati unastaafu.
Si ndio utamaduni ambao umeuanzisha bana, supu ya ngamia na mikoani, Dar es Salaam na Kigoma mbali. Sema ndo
Alichinjwa ngamia. Alichinjwa.
wapi ngamia hapa Dar es Salaam? Sina uhakika. Sijui lakini. No.
Supu si watu walikunywa. Supu si watu walikunywa.
Supu zinaweza kaa nyingi, kwani ukishapikwa supu pale unaweza kutofautisha nyama ya ngamia, ng'ombe na mbuzi.
Watu walikunywa supu.
Kwa
Mbuzi kidogo kwa mbali unaweza kutofautisha zile mbavu mbavu.
hiyo itakiwa aonekane. Mbona alionekana?
Mimi sijataka ushahidi. Kama wamekunywa waenjoy maisha yao. As long as wamefurahi.
Wameenjoy.
Wamekunywa supu na chapati, safi kabisa.
Hata kama supu ya ng'ombe, ya mbuzi, mradi supu.
Vizuri, bali supu. Sikimetemia bwana. Wewe si unaona watu wa Mwandiga pale, watu na
Fresh kabisa.
Mwandiga.
mzee Simona pale anapiga miuno pale kama Pasco Kabombe.
Mzee wetu.
Umeona bwana? Furaha bwana. Au mambo mengine waacheni watu wengine.
Haya bwana, sawa. Na tukitoka katika furaha hiyo ya mashabiki wa Yanga pale Mwandiga kule Kigoma, nikwambie tu timu ya Singida Black Stars imeanza kuboresha kikosi chake kuendelea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya kombe la shirikisho ya CAF bana anafika kwa kutambulisha benchi jipya la ufundi ambalo litaongozwa na kocha mzoefu Miguel Gamondi ambaye atasaidiwa na Musa Ndou pamoja na David Ouma. Gamondi amejiunga na Singida Black Stars kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao una kipengele cha kuongeza endapo mambo yataenda vizuri kwa pande zote mbili. Mwamba Miguel Gamondi kumbe alikuwa raundi tu.
Sio round, ni ushawishi. Wamekaa.
Unaweza ukatoka Dar es Salaam Rashidi ukasema naondoka Dar es Salaam, kumbe kawa mitaa Morogoro tu pale unaranda, afu muda umefika.
Huyu ni kocha mkubwa, kocha ambaye amethibitisha kwamba ana uwezo, kwa sababu ukijaribu kumention moja kati ya kikosi bora cha Young Africans cha hivi karibuni, utamention pia kwenye utawala wa Gamondi. Moja kati ya Yanga ambayo ilikuwa ina hatari ni ya Gamondi, sio?
Hatari.
So ni kocha mzuri, kocha mzoefu, kocha mkubwa. So inawezekana uongozi wa Singida Black Stars wakawa wamefanya tathmini ya kina na kuona wanahitaji kufanikiwa kwenye kombe la shirikisho next season, wakaona wanahitaji experience, na Gamondi ndio ambaye aliifikisha quarter final Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. So unaweza kuona kwamba kile ambacho alikifanya ikiwa na Yanga. Sasa tofauti ni Yanga na hii ni Singida Black Stars. Material ya Yanga Africa, material ya Singida Black Stars, nafikiri ni vinaweza hawana tofauti kubwa sana, kwa sababu yes, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wa Singida Black Stars, mimi naamini wachezaji kikosi cha Singida Black Stars kwa sasa hivi kuna wachezaji zaidi ya 6 ambao wanaweza kucheza kwenye kikosi cha Young Africans first team ya 6.
Na yana tofauti? Hawana tofauti. Zaidi sio zaidi ya 10.
Zaidi ya 6 wanaweza kucheza first team Young Africans.
Kwa nini usianzie zaidi ya 10?
Sasa kama
Yaani wewe unaongelea kikosi cha kwanza.
umeelewa? Sio tu kikosi cha kwanza.
Hata atakoka
Yaani ile timu nzima ya Singida, yani ukichukua timu nzima ya Singida Black Stars zaidi ya 6 wanaweza kucheza first team.
Singida yote zaidi ya 6.
Unaelewa? Sasa kwenye quality hiyo na kile ambacho Gamondi alikuwa anakiofa na Young Africans akikipeleka kule Singida Black Stars, inawezekana ukawa mguu wao mzuri kama watachanga tu karata kwenye mazingira mazuri ya kombe la shirikisho.
Ndio. Okay.
Kombe la shirikisho na mambo mengi, kwa sababu kufanikiwa tu sio kuwa na quality players.
Mwamba kule nani Wydad si wako kule? Wydad wako kule.
wapo.
Alafu Zamalek wapo.
Zamalek.
Ndio maana nakwambia kufanikiwa kufanikiwa kwenye kombe la Afrika, quality players ni sababu ya kwanza, lakini zipo factors zingine
Belouizdad, CR Belouizdad nadhani pia yupo.
Ngine.
ambazo zinakupelekea wewe kuweza kufanikiwa. Yaani kuwa na quality players haitoshi. Yaani lazima
Yaani unaweza ukawa nao lakini bado usifanikiwe.
na bado usifanikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kwenda kule.
Okay.
Lakini kubwa kabisa watu wa Singida wanatakiwa kujua kwamba Gamondi naye anapenda bahari.
Anapenda bahari ipo kule, bahari ndogo.
Bahari.
Bahari ndogo ipo kule. Si kule kama unaenda nani uwanja mpya kule.
Ndio wajue hilo kwamba yeye anapotaka kukaza kibichi Anaenda zake bichi
Utaogelea kwa.
Sawa.
anatulia.
Na tukiwa tunamalizia malizia hapo kidogo kwa uchache tu, Faraji, kuna Musa Ndao.
Gamondi.
Si mgeni katika soka.
Amefanya naye kazi. Wamefanya wote kazi.
Musa Ndao.
Wamefanya wote kazi
Ndio kocha wake
Yanga hapa.
Yanga.
msaidizi, Ndio kocha wake msaidizi.
Yeah, alikuwa msaidizi wake.
David Ouma.
David Ouma yupo. Kwa hiyo
Kama nani yake sasa itakuwa ime
Ila to be honest, mimi yule jamaa sipendi kweli attitude yake.
bench ndo
nani?
Yule Musa ndo.
yeah, discipline.
Yaani mimi attitude yake huwa sijai kuvutiwa naye.
Lakini ndio msaidizi wake.
Ni mtu fulani.
Yeah, ndo unajua iko kwenye mazingira mengi sasa hivi mpira duniani kote, akija kocha mkuu ana watu wake. Kwa hiyo yani unakuta kwenye ufanyaji wa kazi unakuwa rahisi zaidi kutimiza yale malengo, lakini
Sawa. Naam, hiyo ndio Singida Black Stars wakisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na ile michuano ya kombe la shirikisho ya CRDB, michuano ya ndani hiyo. Lakini hayo yakiendelea, kwa upande wa Azam FC wenyewe wamemsajili alikuwa mchezaji wa Coastal Union Lamek Elias Lawi kwa mkataba wa miaka 2. Lawi ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya kikosi cha Coastal Union, hivyo Azam FC katika kujiimarisha wamechukua kitasa, lakini pia wakati mwingine akiwa na sifa ya kucheza hata kiungo wa chini. Lamek Elias Lawi miaka 2 katika viunga vya Chamazi.
Usajili mzuri, usajili ambao ulizungumzwa msimu wa mwaka jana, kwa kuna rapsha za hapa na pale, Simba Sports wakihusishwa zaidi kumsajili Lameck Lawi, lakini naona mambo hayakwenda vizuri. This time hajakuwa na performance nzuri sana kwenye ligi Lameck Lawi msimu huu, yes, kutokana na majeraha ya hapa na pale.
Amekuwa na injury.
Ikana analazimika Mwambusi kuweka pacha Viva pamoja na Abdalla kucheza eneo lile, lakini baada ya kurejea nafikiri akarudi kwenye nafasi yake na baadaye kuitwa national team akawa captain under 20.
Nafasi sasa nzuri anayocheza Lawi ana enjoy nafasi yake.
Ni hiyo hiyo tu center back, lakini huwezi
Mlinzi wa kati
center back
kuniambia yani mimi sishawishiki kuniambia Lameck Lawi eti anaweza kwenda kuzima Azam FC kwenye eneo namba 6, sio kweli.
number 6
Yaani kwa sababu pale kuna wakulungu ambao wamemzidi Lawi kila kitu kwenye nafasi hiyo, yaani kila kitu yani wale wakulungu wamemzidi, kwa sababu eneo lile lina Akaminko, lina Yahya Zaidi, lina
kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo beki wa kati anaweza kumtoa mtu pale. Ya zaidi.
Tesengwa
Sospeter Bajana, lina Adolf Mtasingwa, eneo lile Eva Meza,
Adolf, watu wengi. Kuna huyu Eva Meza,
Wanatosha.
unaelewa?
Beki wa kati anaenda kumtoa nani pale?
Beki wakati anaweza kucheza kwa sababu hata yule Frank Zuzwa sijamuona kama amekuja vizuri sana.
Andrew Zuzue, Landry
Bado mtu kisiki ambaye anaonekana ni Mendoza ndio ambaye wanasema huyu kuna kitu amefanya na bado anaonekana ndio atakuwa ni center back
Mendoza.
Au Yoro Diaby.
ambaye anaweza kuharidi wengine. Yoro Diaby, yes, wamefanya hiyo partner, lakini kwake yeye kitu pekee ambacho ni najaribu kushawishika unaweza kuwa usajili mzuri ni kwa sababu ya age yake, umeona.
Mimi nafikiri
Lakini otherwise nafikiri ni kumpa tu muda tuone nini anaweza kuofa, nini anaweza mwaka.
Faraji, kuna Yoro Mamadou Diaby,
kuna Fuentes Mendoza, kuna huyu Randy Zuzu, afu naongezeka na Lameck Lawi.
Mendoza.
Center backs wanne. Lakini kwenye attributes, yani sifa, wanatofautiana. Ukiangalia Azam msimu uliopita alikuwa anacheza mara nyingi Yoro na Mendoza, akaja Landry Zuzu naye akawa anaingia, lakini bado maelewano kuna nyakati unaona sio makubwa sana.
Sio makubwa.
Kwa hiyo inaweza ikawa faida kwa Lameck Lawi kuingia kwenye kikosi, kuangalia kile ambacho kimefanyika msimu uliopita na wachezaji waliokuwepo, lakini pia mahitaji ya mwalimu mpya ambaye anaweza akaja akafanyaje akaiongoza timu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Lameck Lawi msimu wake bora zaidi, kuna nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana za magoli, lakini wakati anacheza Coast unaona jinsi ambavyo anaziba, yani zile blocking. Nadhani kuna kipindi msimu ule aliongoza kwa block kama nyingi kama 50 hivi, yani kwamba ni namba za juu ambazo zinakuonyesha kwamba mipira ya juu, kwa sababu pia ya height, yani kimo kinampa faida, kwa sababu unaweza kuwa mrefu afu bado sio bora kwenye kushinda mipira ya juu, lakini yeye ni mrefu lakini anaweza kushinda mipira ya juu.
Yes. Hata mipira ya juu pia aliongoza sana ile aerial duel. Sio bora mipira ya juu.
Kwa hiyo ni aina ya beki ambaye ni proactive, yani sio reactive. Pro kabla ya tukio nimenusa, nimetibua. Kwa hiyo sasa unaweza ukaangalia ndani ya Azam ni mchezaji gani ambaye ana hizo sifa Unaweza sema Mendoza wakati mwingine hakupi hiyo space sana, lakini kwa daraja gani la ufanyaji. Kwa hiyo inaweza kuwa bado ni faida kwa Lawi kujitambulisha. Lakini kingine ambacho ni faida ukiachana alichoongea Rashidi kuhusu umri, lakini pia ni timu ambayo pengine inaweza asiwe na pressure sana kama timu ambayo ilionekana msimu jana kama angeenda. Yaani pressure ya Simba na Yanga na Azam ndio ni zote ni timu kubwa, lakini kuna ukubwa zaidi wa Simba na Yanga yaani kufeli kwenye ukiwa una pressure. Lakini ukiwa sehemu ambayo labda pressure sio kubwa, maana yake hata akili inaweza katulia ukafocus kwenye jambo ambalo unalifanya, then ukazalisha kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri pia ni sehemu sahihi kwake kukua zaidi, lakini ni mmoja ya mabeki wazuri ukiachana na kutokuwa na performance nzuri hapa katikati msimu huu ambao umemalizika.
Lamek wazuri sana, mimi namkubali sana Lawi. Lameck Lawi namkubali sana, miongoni mwa mabeki ambao wanatumia kwanza akili, kuwa na maarifa na anapiga miguu yote miwili, Lameck Elias Lawi, na akicheza unaona kabisa mpira anautaka au mpira unamtaka Lameck Elias. Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire ameweka wazi namna ambavyo wanapanga kuimarisha kikosi chao kuelekea katika msimu unaokuja wa ligi kuu ya NBC, huku akisisitiza kuwa watahakikisha wanatengeneza kikosi imara cha ushindani kuliko walichokuwa nacho msimu huu.
Ushindani wetu kwa sasa tunahitaji tushindane na hao mnaodhani wao hawakamatiki. Ndicho hicho tunachokilenga sasa, kwa maana ya kuwa mabingwa wa soka la Tanzania msimu ujao. Kwa hiyo unapokuwa na malengo makubwa kiasi hicho, lazima ujidhibiti, ujithibitishe katika ubora wa kikosi chako. Kwa hiyo kaka, tunajenga kikosi ni balaa, hatujalala sisi. Ligi inaelekea ukingoni, tayari tumekwisha anza kumlika na tumeshaanza kufanya kazi kwa maana ya kukiboresha kikosi chetu. Kikosi ni bora mno, kitakuwa imara sana, maradufu ya kile tulichokuwa nacho. Wachezaji ni wale wale, tunawajenga, tunawaongezea wengine wakuja kuongeza nguvu, kuhakikisha kwamba nembo ya JKT inapeperushwa vyema katika ardhi ya Tanzania na inasifika katika anga za kimataifa. Watanzania watuamini, Watanzania waendelee kutusapoti. Tunafanya kitu ambacho watakuja kusimulia baadaye kwamba JKT, hebu tuwatazame wanakwendaje, tufuate nyayo zao. Hata hao watakuja kujifunza siku moja kuliko JKT Tanzania.
Katika hatua nyingine, Masau Bwire ameelezea maandalizi ya kikosi cha JKT Queens ambacho kinaendelea na maandalizi yao kuelekea katika michuano ya CECAFA inayotarajiwa kuanza nchini Septemba mwaka huu.
Hakuna ambaye hajui kwamba ni timu ya aina gani, inafanya nini na imefanya nini katika msimu uliomalizika, na sasa tunakwenda wapi. Mwezi wa 9 tutakuwa na mashindano ya CECAFA. Sisi kama mabingwa ndani ya nchi tunabeba bendera kwenda kimataifa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vyema. Ni mara ya pili sasa kushiriki mashindano ya CECAFA. Mara ya kwanza tulishiriki ugenini Uganda na tukakitwaa kikombe cha mashindano hayo, na mara ya pili sasa mashindano hayo yanafanyika Tanzania. Kwa hiyo tuna hakika kwa nguvu yetu, uwezo tulionao, kwa nguvu ya mashabiki ndani ya nchi yetu, maandalizi tuliyoyafanya, sapoti tunayoipata, nina hakika kabisa kwamba mapema sana kweupe kikombe hicho tutakuwa tunakitwaa kwa mara ya pili. Kwa sasa kinachofanyika ni maandalizi ya kutupeleka huko, kwa sababu hatuhitaji kushinda mechi kwa kubahatisha. Tunahitaji tushinde mechi kila anayetutazama, kila anayemtazama mchezaji wa JKT Queens aamini hakika hawa walistahili. Mataifa huko wanaifuatilia sana JKT Queens, na waliposikia kwamba ndio mabingwa hawakuwa na shaka ya ubingwa wa JKT Queens. Shaka yao ni kwamba tunakwendaje kushindana na hawa, kwa sababu wanaujua uwezo wa JKT Queens, wanajua machachari yetu, wanajua namna ambavyo tukiwa katika mashindano hatuna masiara. Kwa hiyo tumeanza Kambi ya maandalizi pamoja na kwamba wachezaji wetu wengi hawapo, wamesafiri na timu ya taifa Twiga Stars ambao kwa sasa wako Morocco kwa ajili ya WAFCON. Nadhani Watanzania wanajua kwamba tuna mashindano hayo yanafanyika kule nchini Morocco na wachezaji wetu wengi wapo katika ile timu. Kwa hiyo kule tunaamini wanashibishwa uwezo. Kwa hiyo watakuja kuungana na vijana wetu hapa na hatimaye timu moja kwa ajili ya mashindano ya CECAFA.
Afisa habari wa JKT Tanzania, lakini kwa upande wanawake JKT Queens, akielezea maandalizi kwa timu zote mbili hizo katika mashindano ambayo yanazikabili timu hizo. Tukitoka kwa Masau Bwire tunakwenda kuangalia mchezo wa playoff ambao unatarajiwa kupigwa leo. Afisa habari wa Stand United Ramadhan Zolo amesema maandalizi kuelekea katika mchezo wa playoff dhidi ya Fountain Gate yamekamilika na hakuna mchezaji aliyekuwa majeruhi, hivyo wanatarajia mchezo mzuri na kupata ushindi wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Kambarage.
Maandalizi yetu kuelekea playoff yetu ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Fountain Gate. Maandalizi yetu yanaendelea vizuri na maandalizi yaliweza kuanza toka pale mchezo wetu wa mwisho tuliocheza dhidi ya Geita tarehe 29 ya mwezi wa 5. Maandalizi yakaanzia hapo mpaka hivi sasa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hali ya kikosi ni nzuri kabisa, hatuna majeruhi, tunasubiri tukukuche siku ya kesho ili tuweze kuwarudisha wanafunzi shuleni, kwa sababu siku ya kesho tunakwenda kufuta ndoto zote ambazo walikuwa nazo Fountain za kuweza kurudi ligi kuu, lakini sisi ndio tiketi yetu hiyo ambayo tunaisubiria. Nipende tu kuwaambia kwamba mashabiki wa chama la wana Stand United, kama ambavyo huwa tunafanya kila siku, tuliweza kujaza uwanja kwa mechi yetu ya kwanza dhidi ya Geita. Sasa hii ya hivi tunaenda tukawaonyeshe watu jinsi gani ambavyo tunaweza kuujaza uwanja wa tatu kwa ukubwa, uwanja wa CCM Kambarage. Tunaujaza na shangwe la yes yes yes. Kumbuka kwamba sisi ndio timu pekee ambayo tunashangilia Kiingereza kwa maana ya yes yes yes. Zingine zote zinashangilia Kiswahili Swahili tu. Lakini pia kwa upande wa Fountain waambie kwamba wanakuja kwenye tanuri la moto, wanakuja kwenye uwanja ambao huwezi kupata matokeo ya aina yoyote ile ambayo ni mazuri kwake. Kwa hivyo niwakaribishe sana uwanja CCM Kambarage, tuhakikisha kwamba ni full house na tutaufunga kule juu kama uwanja wa Santiago Bernabeu. Hakutakuwa na sauti itakayotoka nje. Tukishampiga kipigo cha kausha damu kimya kimya kama mangwea, utatoka moshi wa orange tu kuashiria kwamba tayari stendi kazi yetu tumemaliza.
Na wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ametoa motisha kwa kikosi cha Stand United kuahidi kununua kila bao watakalofunga katika mchezo huo wa playoff dhidi ya Fountain Gate kwa thamani ya shilingi milioni 1, ikiwa ni motisha ya kuhakikisha timu hiyo inarejea ligi kuu msimu ujao.
Ni kikosi cha Stand United kikiwasili hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Wachezaji na viongozi wanakutana hapa, lengo ikiwa ni hatua ya kuhamasisha timu hiyo kufanya vizuri katika mchezo wao wa hatua ya mtoano ya playoff utakaopigwa kesho kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini hapa.
Mimi ni mwanamichezo, napenda michezo, lakini pia ni kwa kuthamini namna gani ambavyo timu yetu hii mmetutoa mkoa kima, timu ambayo imepiga hatua, imesogea na imeendelea zaidi sasa kuwa na sura ya kimkoa na kutuinua na utalii. Lakini kwa namna nyingine mmeamua kujitoa, mmejitoa sana. Japo tunasema kwa kauli mbiu kwamba michezo ni afya, michezo ni fursa za ajira, lakini pia michezo inatujumuisha na kutuimarisha na kutuweka pamoja kwa mustakabali mpana wa kujenga umoja, mshikamano ndani ya mkoa wetu. Lakini kwa namna ya kipekee nimewaita sasa leo kwanza kuhakikishia kwamba uongozi wa mkoa tuko na nyie, kuhakikishia pia kwamba hamtokaa kinyonge. Hamtokaa kinyonge. Mna mkuu wa mkoa ambaye ni mwanamichezo, mkuu wa wilaya mwanamichezo, lakini pia katibu tawala wetu ambaye pia ni mwanamichezo.
Hapa anatoa ahadi kwa wachezaji na benchi la ufundi kuhusiana na mchezo huo.
Kikubwa kesho tuna game, si ndio? Natarajia kwamba mtajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda. Na Na motisha tu ili muelewe kwamba mama yenu niko na nyie. Naomba niwahakikishie kwamba kila goli moja nitatoa milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na magoli goli moja milioni 2 milioni 2, yakiwa matano milioni 5. Kwa hiyo kazi kwenu.
Kwenu. Yes. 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 Yes.
Kwamba sisi Wanashinyanga tunafarijika sana na performance ya timu yetu. Tunaamini kadiri wanavyosonga mbele, Shinyanga tutaendelea kupata burudani. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri katika mchezo wa kesho, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa ahadi, si ndio? Kila goli milioni 1. Mimi kama mtendaji wa mkoa niko pamoja na mkuu wangu wa mkoa kuhakikisha kwamba ahadi hiyo inatekelezwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji na viongozi wa Stand United akiwemo kocha msaidizi Faisal Hau wamemshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa moyo wa kuthamini juhudi zao na kumhakikishia kuwa wataingia uwanjani kwa nguvu na kuhakikisha ushindi unapatikana.
Kwa niaba ya wachezaji, sisi kama timu ya Stand United, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tumefurahi kwa ujio wako katika mkoa huu. Pili, tumefurahi kwa kutuhitaji sisi kuja hapa kuzungumza na wewe na kuweza kutufahamu na sisi kukufahamu vizuri. Kikubwa ni kesho, mchezo wetu wa kesho, sisi kwa kweli tumejiandaa. Tumejiandaa kwa ajili ya mkoa huu kuweza kuipeperusha bendera ya mkoa huu wa Shinyanga. Sisi kama Stand United tunakuahidi kesho tutapata ushindi na timu hii kwenda kusonga mbele kuelekea kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Tumefurahi sana kuwaita vijana wako na kuwapa motisha kama hii ya kukuona tu, kwanza ni motisha nje ya vitu vingine vyote, kwa sababu siku zote tunamshukuru Mungu, tunapigana na kiongozi wetu hapa DC, tuko naye katika jua na mvua, tumepambana naye, tumezunguka kwenye kila sehemu. Sasa ujio wako wewe na dasi wetu hapa tumemuona naye Rasi tumemuona hapa na yeye mwanamichezo. Naamini hii ngoma imefika hii. Sisi kama benchi ya ufundi tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu naamini wako vizuri. Na wito wako tu hapa, haya ni matokeo tayari. Sina mengi ya kusema, tunakuombea Mungu akujalie, akuongoze, tuwe pamoja kama hivi.
Mchezo huo unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa, huku Stand United wakihitaji ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kupanda daraja na Fountain Gate wakitaka nafasi nzuri ya kubaki ligi kuu ya Tanzania bara. Kasisi Costa, Azam Sports, Shinyanga.
Hayo yakiendelea kuelekea katika mchezo huo wa playoff kati ya Stand United dhidi ya Fountain Gate. Maandalizi yote yamekamilika na hakutakuwa na kiingilio katika mchezo huo ambao unapigwa leo saa 10 alasiri katika uwanja wa Kambarage pale Shinyanga. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Julius Mtatiro amesema gharama zote za mchezo huo zimeshalipwa, hivyo mashabiki hawatatozwa kiingilio, wanaombwa kujitokeza kwa wingi na kuipa hamasa timu yao ya Stand United.
Kwanza kama unavyoona, tuzungumze haraka haraka kwa sababu mimi nakimbia kwenye vikao na mashabiki na wamejazana huku kwa wingi kwa ajili ya kujipanga kufanya kujitokeza kwa wingi kwenye mechi ya Stand United ambayo inamkaribisha Fountain Gate, hii mechi ya mtoano. Na kama wilaya pamoja na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mboni Mhita tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna usalama wa kutosha, na tumeweka mazingira ambayo wananchi wataingia katika uwanja wa CCM Kambarage bila kuweza kulipa kiingilio chochote. Kama tunavyofahamu, mpira unakutanisha watu na huwa inashauriwa sana kuwe na njia nyepesi zaidi za kuwafanya mashabiki waweze kuingia uwanjani. Tumeweka hiyo miundombinu yote, kila kitu kiko sawasawa. Kwa hiyo mashabiki hawatachajiwa fedha zozote watakapofika getini. Lakini pia tumeweka ulinzi wa kutosha ndani. Tuna mamia ya askari ambao watakuwa pale ndani kuhakikisha usalama, na ndio maana nimeendelea kuwaomba wazazi wenye watoto ambao wako likizo, wanaruhusiwa kabisa kufunga safari na watoto wao wakaja katika uwanja wa CCM Kambarage na wataingia na sehemu za kuketi watapata. Lakini pia wale watu ambao wanakuja na magari yao, tutakuwa tuna ulinzi wa kutosha. Hakuna mtu ambaye ataibiwa kioo wala hakuna mtu ambaye gari yake itapata madhara yoyote.
na maeneo ya kupaki yako ya kutosha. Kwa hiyo ni washauri pia wazazi wote wenye magari na familia zenye magari waendeshe magari yao kuja uwanja wa CCM Kambarage, wataonyeshwa mahali pa kupaki yale magari na ulinzi wa yale magari yote ni bure. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Lengo letu mkoa wa Shinyanga, na kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mboni Mhita ameelekeza, ni tuhakikisha kwamba timu ya Stand United inaelekea ligi kuu. Kwa hiyo wanajamukaya, wazee wa yes yes yes, kesho tunasema kwamba lazima Fountain Gate afya za kutosha ili aweze kuwa na akili timamu wakati tunakwenda kule kwenye mechi ya marudiano.
Alasiri leo patachimbika pale katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga huyo Julius Mtatiro. Jambo limekuwa kubwa na
Bwana.
Jambo la mkoa.
hii ile hamasa, unaona plani ya magari atakapokwenda kukaa mje na watoto, kuna sehemu za kukaa, ni miongoni mwa viwanja vikubwa kwanza vya Kambarage.
Hakuna shida.
Fountain ajiandae, si ndio Rashid? Au
Yeah, Fountain ajiandae ajipange. Umsikia mama pale bwana, mkuu wa mkoa bwana.
goli moja milioni 1.
Mboni milioni
Na stendi wakiwa pale nyumbani kwao wana uwezo, wanakuwa na kawaida ya kufunga goli 2 kwenda juu.
Milioni pale. Lakini sasa Fountain Gate.
Kwa watakula nyingi, watafungwa nyingi.
Kikubwa ni unajua, kikubwa ni kujiandaa.
Kwa hiyo
Kikubwa ni
Na stendi wako na utayari, yani kwa 100% kwa jinsi ambavyo tumewaona.
yes of course.
Je, wale wana ambao wamefikia Mwanza kwanza afu kuja hivi wako sawa sawa?
Stand wanaonekana wako tayari. Mashakili makubwa, lakini kubwa ni tuone watafanya nini. Atakayejiandaa vizuri ndio atakayepata matokeo.
Ila hamasa nimeipenda sana hamasa yao.
Lakini hii hamasa, yes, ni hamasa nzuri.
kubwa sana.
Hamasa nzuri kuliko zote ni kile kibunda cha goli moja milioni.
Okay.
Ile ndo hamasa
Ya maana zaidi.
babu kubwa.
Mkuu wa mkoa Mboni Mhita hana muda mrefu toka kuteuliwa kuwepo pale, anaonekana ni mwanamichezo,
Hao wananchi
Wanamichezo.
amewaita ofisini kwake vijana kachezeni.
Naita vijana.
Njooni bwana kachezeni, katuwakilisheni vizuri.
Wakilisheni vizuri mkoa.
Mkoa.
Lakini stendi alivyo
Yes. Kauli nzuri sana, kauwakilisheni vizuri mkoa wenu.
Mkoa. Sababu ukipata timu ya inayocheza inayopanda kwa mfano, labda stendi wakipanda, kuna fursa nyingi zitaongezeka.
Sana.
Ni muda mrefu tangu stendi, nakumbuka Mwadui hawapo, kwa hiyo mkoa kama umedorora hivi kwenye soka.
Mwadui.
Na unajua ufuatiliaji mkubwa zaidi ni ligi kuu. Kwa sababu huonekana yani kwamba hapo sasa ndio shida inapoanza.
wakipata hela tu wanagombana.
Hapo shida ndio inaanza hapo. Kipato kikiwepo kuna hizo changamoto. Lakini mimi naona kwa hiyo hamasa inabaki, yani deni kubwa sana linabaki kwa watendakazi, wachezaji. Yaani kwamba tayari mmeahidiwa kwamba kuna mzigo goli milioni, kwamba mkishinda magoli mawili milioni 2.
Goli milioni. Mimi napenda ahadi hizo tu. Goli 5 milioni 5.
Kwa hiyo deni linakuwa kubwa zaidi kwa wachezaji, na wakati mwingine huwa inapelekea hata pressure kwenye mchezo.
Milioni 5. Kweli?
Mimi nitakupa reference. Kuna mechi moja tunacheza na DRC Tanzania.
Tanzania.
Tulienda mazingira, yani tulikuwa kama kuna uelekeo hivi, ikaekwa hamasa kubwa, wakaja wakatufunga hapa 3.
Zile tatu.
Kwa hiyo tunasema
Lakini kwa namna gani nataka kurifaa kwenye mechi ya namna hii ambayo hii ni mechi kama, yani ni mechi ya hatma. Unajua kuna ile kwamba uko sehemu ya kumpasia mwenzako aweke, unataka ufunge wewe, uonekane shujaa.
Unataka kufunga wewe. Mnajikuta
Kwa hiyo unaweza ukapoteza pia, lakini ni
Lakini ushindi.
mna
katika asilimia ndogo. Yaani nimejaribu kuangalia hivyo kwa sababu kuna engo ambayo mimi moja kwa moja nataka kulazimisha, lakini nina urahisi kumwekea chini afunge. Unanielewa? Kwenye football vipo hivyo vitu. Yaani kwamba nilazimishe sehemu ambayo sio ya lazima, lakini nikimwekea huyu anaweza akafunga goli rahisi. Kwa hiyo naangalia pia kwenye hiyo engo, lakini ni kwa asilimia ndogo sana.
Sawa. Na tukitoka katika taarifa hiyo ambayo inahusisha mchezo wa playoff ambao unachezwa leo alasiri pale katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga na kurushwa mubashara na Azam TV. Nani ambaye atapata ushindi katika playoff ya mchezo wa kwanza kabla kurudiana kule Tanzanite Kwaraa mjini Babati. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia taarifa ambayo inahusiana na Twiga Stars. Kocha mkuu wa kikosi hicho cha timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars Bakari Shime Nyundo ameridhishwa na uwezo wa wachezaji wake walioonyesha kwenye kambi ya kujiandaa na mashindano ya Afrika kwa wanawake yanayotarajiwa kuanza kesho huko nchini Morocco.
Kweli tumekamilisha leo kambi yetu ya takriban siku 4 hapa baada ya kutoka kule Rabat, na hii ndio sehemu ambayo tumeweka kambi kwa ajili ya mashindano. Kama ambavyo nitangulia kuzungumza, leo rasmi tumehitimisha kambi yetu tayari kwa safari ya kuelekea Berkane hapo kesho.
Vitu vingi vimekwenda vizuri kiufundi na kimbinu kwenye hii kambi, na wachezaji wameonyesha utayari wa mashindano, wepesi wa kuelewa majukumu ambayo tulikuwa kuyafanya. Tumefanyia kazi makosa machache ambayo yametoka kwenye mechi iliyopita na tumejaribu kuongeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo naamini siku mbili zilizobakia kabla ya mashindano inatosha sasa kutengeneza energy mpya kwa ajili ya mashindano, lakini pia na kuwatengeneza kwenye upande wa kiakili.
Mpinzani wa kwanza ni Mali. Nini mmekifanya katika dakika za lala salama? Kwa sababu mwisho wa siku unaanza kuangalia kilicho mbele yako.
Acha kwanza tumejaribu kuongeza ubora ambao sisi tuko nao, na kwa bahati nzuri tuna faida, tumewahi kuona Mali tukicheza nao nyumbani, mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo tunao picha ya structure zao, the ambavyo wanacheza. Ingawa ni muda mrefu, naamini kuna mabadiliko yatakuwepo, lakini pamoja na hivyo tumepata sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo kikubwa tumetengeneza ubora wa kwetu sisi, lakini tumetumia mechi iliyopita kuangalia madhaifu yetu. Kwa hiyo tumechukua ubora wa Morocco kwamba ndio ubora wa Mali kwenye mchezo unaokuja, namna gani tutaweza kuwazuia na sisi kutumia ubora ambao tuko nao. Kwa hiyo tuko tayari kwa mechi ya kwanza, ni mechi muhimu kwetu. Tunafahamu kwamba michezo ni mitatu tu na ni kiu yetu sisi kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo hatuwezi kwenda mbele bila kushinda mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Mali.
Baada ya kumalizika kwa mazoezi, umeonekana ukiwa serious ukizungumza na wachezaji wako moja kwa moja. Hii itakuwa ni nasaha mkizungumza, mkijadili kama familia, ikiwa ni mara ya mwisho kuelekea sasa kwenye vita yenyewe.
Kama unaweza kuona hata kwenye trend ya mazoezi yetu siku mbili za mwisho tumekuwa tuko makini sana. Tunajaribu kukumbushana, kuhimizana. Hii maana yake ni kutuma message kwa wachezaji kwamba tuko kwenye mashindano. Kwa hiyo hata aina mazoezi ambayo tunafanya unaona kabisa kwamba tuko kwenye mashindano, lazima tushindane, tujenge ushindani. Kwa hiyo naamini kabisa ni message ambayo wachezaji wanaipata na watahamisha kutoka kwenye mazoezi kwenda kwenye mchezo. Lakini kubwa niseme kwamba nimeridhishwa sana na the way ambavyo tumefanya training yetu hapa. Kambi imekuwa na manufaa makubwa kwenye upande wa mbinu, ufundi na hata timamu wa mwili pia. Wachezaji wako tayari kama ambavyo mazoezi yamekuwa yakionyesha. Kwa kama ninavyosisitiza tena ni kwamba kazi kubwa ni transitioning ya kuchukua haya tunafanya kwenye mazoezi na kuhamishia kwenye kiwanja cha mchezo. Na naamini hiyo ni issue ya kisaikolojia, namna gani tunaweza kuwatengeneza waweze kuona kwamba mazoezi tunayofanya tukiyapeleka vile ambavyo yapo kwenye kiwanja cha mashindano, matokeo yatakuwa mazuri. Tumefanya mazoezi ya kuzuia, tumefanya mazoezi ya kushambulia, tumefanya mazoezi ya kufunga. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila nyanja kwenye mchezo tumeigusa, na naamini kabisa kwamba wasichana wako tayari kwa ajili ya mashindano.
Kocha Bakari Nyundo Shime alipokuwa akizungumza na wenzetu Rosemary Timzo Kalugira, kocha huyo wa Twiga Stars. Lakini hayo yakiendelea katika kambi ya Twiga Stars, uongozi wa shirikisho la soka la Afrika CAF umeendelea kutoa semina ya ulinzi wa soka wanawake kwa timu zote 12 zinazoshiriki michuano hiyo ya AFCON huko nchini Morocco, na jana semina hiyo ilikuwa kwa upande wa kikosi cha Twiga Stars.
Hatimaye sasa semina ya wakufunzi kutoka CAF pamoja na wachezaji imemalizika. Sasa tukapata wasaa wa kuzungumza na wakufunzi hawa, ambapo kwa bahati nzuri moja kati ya wakufunzi ni raia wa Kenya ambaye alikuwa ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake pale nchini Kenya. Ataenda kutueleza semina kwa urefu ambacho wamekizungumza, lakini hapo baadaye tutaungana na wachezaji.
So pale FIFPro huwa kuna mazungumzo na wachezaji kuwaambia tu kuhusu haki zao. Manake players wengi unapata hawajui zile rights ambazo ziko pale, na si vitu geni, ni ile information ndo hawapati. So unapata kama saa hii mwingine nimesikia akiongelea mambo ya kuweza kuzaa na kuendelea kulipwa ukiwa kwenye klabu, ni kitu ambayo FIFA ilikuja nayo 2021 na FIFPro pia ikakuwa na guidelines za kuonyesha mchezaji jinsi vile akiwa na mimba anaweza enda azae na atarudi vipi ili aweze kuendelea kucheza bila kukaa ni kama Ametatizika baada ya kuzaa. So unapata kwamba kuna mambo mengi kama hayo, na mimi besides kukuwa pale FIFPro niko pia kwa committee ya CAF ambayo ina organize hizi tournaments. So unapata kuna mambo mengi sana si hufanya pale kuhakikisha kwamba wachezaji wanajielewa, kama vile safeguarding, usalama wa wachezaji wakiwa wanacheza mpira pia ni kitu ambayo tumejua kwamba si haiangaliwi vizuri. Unapata clubs zingine hazina. Mimi mwenyewe nilichezea timu ya taifa ya Kenya, lakini mambo ya safeguarding nimeanza kuisikia kama nimemaliza kucheza. So unapata hawaizingatii sana, lakini kuna watu wengi sana wanadhulumiwa, sina makocha. Saa zingine hata inakuwa na ile power imbalance, unapata ni mwenyekiti wa club ama ni president wa federation fulani, lakini sasa hawawezi sema, maanake wanaogopa. Kama ni president wa federation, hiyo power imbalance ni kubwa sana, anaona sasa hata kesi yenyewe nitaipeleka wapi? So wanafaa wajue ya kwamba kuna mahali wanaweza peleka kesi hizo, na hata kama si kwenye nchi yako, bado kuna opportunity ya kwenda CAS ama kupeleka kwa koti ile iko neutral. So ni mambo hayo tu tunajaribu kuwaambia ndo wajue kile provision ambayo kila player ako nayo, asije akaumia na abaki kimya.
Tumejifunza vitu vingi kuhusiana na haki zetu kama wachezaji na vitu vingi sana tumejifunza kupitia hii workshop kuhusiana na masuala yetu ya haki zetu katika mpira na katika vitu tofauti tofauti, ikiwemo mikataba, mambo ya matibabu na kila kitu. Kwa hiyo imenifunza vitu vingi kwa sababu katika tournament ambayo tupo ni tournament kubwa, kila mtu anaangalia, kwa hiyo lazima tujifunze vitu kama hivi na kwa sababu soka la wanawake sasa hivi pia limeendelea, kwa hiyo tunapaswa kujua hivi vitu kwa sababu tumeshazoea kwamba wanaume ndo wanakuwa wanavijua vitu vingi, lakini sisi kupitia hii workshop ambayo tumefanya leo imetufanya kutufumbua macho na kujua haki zetu ziko wapi na tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo mimi nimejifunza vitu vingi sana na nina imani pia wenzangu wamejifunza vitu vingi sana.
Mimi kikubwa ambacho nimetoka nacho kwenye semina ya leo ni kujua kumbe mchezaji unaweza ukazaa na ukapata haki zako ukiwa mjamzito na uko kwenye mkataba. Ni kitu ambacho Watanzania wengi au wachezaji wengi wa Afrika huwa tunaogopa sana kuzaa kwa sababu unaogopa utapoteza career yako, utaacha mpira, utakuwa upati kipato chochote. Lakini kumbe nilichogundua kwamba unaweza ukazaa na ukapata mahitaji yako au haki zako zote ukiwa ndani ya mkataba na hiyo timu ambayo umepata ujauzito labda huko kwenye hiyo timu. Kwa hiyo unaweza ukapata haki zako zote. Kwa hiyo sasa hivi hata sisi wachezaji tumepata morali sasa hata kusema kwamba naweza nikazaa na nikaendelea kwenye mpira wangu au nikazaa nikapata haki zangu. Niko tayari hapa ambavyo tunaongea, watakaoona nahisi watakuwa washafahamu, lakini pia narudi kwenye klabu yangu, kuna wenzangu nitawapa hii elimu pia waweze kujua kwamba wanaweza wakazaa na wakapata haki zao.
Na vipi mara baada ya semina, lengo lenu limefanikiwa?
Tunaona information imefika, manake mi husema information is power. Kuna zile vitu zinafichwa nyingi sana kwenye kitabu, na si huambiwa kuna watu ukitaka kuficha kitu kwake iweke kwenye kitabu, manake hata kisoma. Lakini ukija hivi ufanye hizo sensitization workshops, unapata kwamba players pia kuna vitu vingi tu hawaelewi, na kama wanaelewa wanaogopa pale kwenye context yetu itakuwaje. Manake leo tulikuwa tunaongelea pia mambo ya injuries. Unapata kwamba wanawake kimaumbile vile tuko na injuries zile kama ACL injuries ziko higher in women kushinda men, lakini hawajui ya kwamba it is actually their biological difference ndo inafanya injury hizo zinakuwa nyingi, especially injury za goti. Utaona sana wanawake wanaumia goti, na saa zingine ni ile siku ako kwa hedhi ndo unapata kwamba muscles zake haziko kama kawaida, hormonal changes na vitu kama hivyo, so wako katika hatari ya kupata injuries, lakini players wengi hawajui na hawawezi kataa kutrain kama hajisikii vizuri, maanake anaona labda atatolewa kwenye timu ama kocha atakasirika, lakini wako na hiyo right pia katika circular ambayo FIFA ilituma kwa federations. Ukiwa kwenye hedhi uko na right ya kuchukua leave kama unasikia kwamba hauko vizuri, maanake wanawake wana respond to hedhi differently. Kuna ule atakuwa mgonjwa kabisa, anaumwa na tumbo, mgongo umekwama nini, afu akiingia pale uwanjani maanake hayuko vizuri, anaumia na anaenda anaumia labda goti, kitu ingine different kabisa. So wanafaa kujua wako na hiyo right na haki ya kukataa kuchukua break kama wako na situation kama hizo, manake wako different sana. Mpira wa wanawake ni different sana na wanaume, lakini unapata makocha wengi wanazitreat the same, lakini haifai kuwa the same, wanafaa kuangaliwa differently.
Naam, ni workshop hiyo ambayo ni semina nzuri kwa wachezaji wa Twiga Stars. Nimemwelewa sana Stumai Abdallah kile ambacho amekizungumza.
Akisema
Fatuma Isa amezungumza, lakini Stumai ameeleweka vizuri zaidi, si ndio Rashid? Kaweka bayana.
Lakini kitu kizuri ambacho hata mimi nimefurahi ni kwamba wana uwezo wa kupata ujauzito wakiwa katika mikataba yao, na ujauzito wakiwa kwenye mikataba yao, na klabu pia
Wanaielewa workshop, wanaweza kupata, afu Mungu akajalia wakapata watoto, si ndio?
Tarajiwa.
yaani klabu itawajibika
Rashidi, mbona Rashidi unaenda haraka haraka Rashidi?
kwamba sasa ukishapata ujauzito utapata watoto.
Kwa nini wanaumia sana magoti? Magoti.
Simumsikia hapo mtaalamu kutokana na asili.
Haya. Sawa. Rashidi unang'ata ng'ata maneno. Kocha wa zamani wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin ambaye sasa anakinoa kikosi cha Maghreb of Fez ya Morocco amefanya mahojiano maalum na mwenzetu Timzo Kalugira aliambatana na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kule nchini Morocco. Katika mahojiano hayo, mbali na kuzungumzia ubora wa kambi ya Twiga Stars, Pablo hakusita kuelezea furaha yake pale anapokutana na Watanzania kutokana na ukarimu wao.
Tanzania, it's a country that I love, that I spend a great time there, and I have great memories of my time there.
Tanzania ni nchi nzuri sana na ni sehemu ambayo ninaipenda sana.
So it's always a great thing to find people from there all around the world.
Huwa nafurahi sana pale ninapokutana na mtu kutoka Tanzania kama ambavyo tumekutana mimi na wewe. Ni wasalimu sana Watanzania wote kwa sababu nilikuwa na nyakati nzuri sana wakati ninaishi huko.
You again, so I'm really happy, and I want to send a kind regard to and greetings to all Tanzanian people because I spent great moments there. It's difficult to make an opinion in general about what they can achieve because I don't know the teams.
Kuhusu Twiga Stars siwezi kuzungumza moja kwa moja juu ya nini ambacho wanaweza kukipata katika WAFCON kwa sababu siwafahamu wachezaji wengi, lakini kwa kile ambacho nimekiona hapa katika kambi yao ni weledi mkubwa, jitihada na kujituma.
What I can see here atmosphere of the girls, the professionalism and the commitment of the technical staff, how they are handling things, how they are training, of the technical staff, how they are handling things, how they are training, how they are preparing everything in terms of preparation and in terms of atmosphere, which is
Benchi la ufundi linaonekana kuwa ni zuri namna linavyoendesha mambo yake, kitu ambacho ndio cha muhimu sana unapokuwa katika majukumu ya timu ya taifa.
national team, everything is perfect, and I wish you the best of luck in the tournament.
Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amewataka wachezaji wa mchezo wa pool table kuonyesha kiwango kizuri katika mashindano mbalimbali wanaoshiriki ili serikali iweze kuunga mkono kimataifa. Msigwa amesema hayo alipofanya mahojiano maalum na Azam Sports kuelekea katika shindano la mkali wa pool, shindano ambalo litawashindanisha wachezaji wa mchezo huu wa pool table na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV.
Tunafurahi kwamba chama cha pool table wameamua kuleta mashindano haya kwa sababu kuwepo kwa mashindano haya kunaleta changamoto kwa vijana mbalimbali kushiriki na kunufaika na fursa zake. Tumeshasema huko nyuma, michezo ni fursa. Unaposhiriki michezo unapata pia fursa zingine. Kwa mfano leo hii wanaocheza pool table Tanzania, siku ikifika wakaenda kushindana na waliopo Uganda na waliopo Kenya, waliopo Malawi na kwingineko kote duniani, maana yake fursa nyingine pia zinafunguka. Ama siku ambapo mashindano yetu yatahusisha wengine kutoka kwenye nchi zingine, maanake tayari tunaimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa nataka kuwatia moyo, endeleeni kucheza mchezo huu, na kwa upande wa serikali pia tutauangalia kwa namna ya kipekee, tuone namna ambavyo tunaweza tukawa na mashindano mapana zaidi ya pool table yatakayoshirikisha wadau mbalimbali. Najua pool table inachezwa karibu sehemu zote Tanzania. Lakini pia tutumie pia fursa hii kuwa moja kati ya michezo ambayo tutatamba nayo kimataifa. Leo tunatamba kimataifa na soka na basketball na ngumi na michezo mingine mingi. Tungependa pia pool table nayo iwe mojawapo. Kwa hiyo chama cha pool table nawapongeza kwa hili na kwa mashindano haya ya mkali wa pool table. Wale wote ambao mnashiriki, kaonesheni vipaji vyenu, chezeni vizuri, ili tukifika mahali tuone hii ni fursa ambayo tunaweza tukatumia mchezo huu kwenda kuucheza nje ya nchi.
Kwa taarifa hiyo ya pool table inatupeleka katika mapumziko mafupi. Bado uko nasi viwanjani mpaka saa 6 kamili za mchana. Ulikuwa nami Ulama Eid Salum hapa, Rashid Hamisi pamoja na Faraji Mustafa. Tutarejea.
Yes, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado uko nasi viwanjani toka saa 3 asubuhi tuko na wewe hapa. Tunahakikisha mpaka saa 6 unapata yale ambayo mazito ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo na mazuri kuhusiana na michezo ndani ya Tanzania, lakini kumbuka nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ambazo tumeanza nao katika saa ya kwanza ile zilikuwa ni taarifa za kufurahisha kweli kweli na za kupendeza kweli kweli, lakini nikwambie tu asubuhi hii kuna jambo ambalo tutakuwa nalo hapa, na ndio maana nikasema usiondoke. Wananchi Yanga Sports Club wanakuja na makombe yao yote wanayaleta hapa viwanjani, makombe yao yote matano ambayo wamefanikiwa kuyapata katika msimu wa 2024/25. Afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe amebeba kombe lile analeta hapa studio na atatuambia katika haya makombe ipi ama safari ipi ilikuwa ni ngumu sana kwao kuyapata makombe haya matano katika msimu huu, msimu ambao umekuwa bora sana, wakiwa wanaingia katika ofisi za studio za Azam Media Limited wakiwa wanakaribishwa pale na Alwatan Ramadhan Ngoda, mfanyakazi wa Azam TV ambao wako pale na wakiwa wanapata maneno mawili matatu. Ni tabasamu siku zote, unapotafuta jambo na ukalipata, basi lazima uwe na tabasamu kwa namna moja ama nyingine. Faraji, nafikiri ni wakati mzuri sana kwa wananchi huu. Mafanikio.
Mafanikio yanakutofautisha na watu wengine, na ndio hicho ambacho tunakiona hapo. Msimu huu wa 24/25 vikombe vyote wanavyo wao, na ni ishara nzuri kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kukuuliza kwamba kwenye kalenda yako ya mashindano ulishinda vitu vingapi msimu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga hii ni reference kwao kwamba makombe yote ya ndani wameweza kufanikiwa kuyachukua. Ni mafanikio makubwa sana kwao, na pia kuonyesha ule mwendelezo, yaani kwamba wanafanya kitu bora kwa mwendelezo, na ndio hichi ambacho tunakiona.
Okay, yakiwa yanaingizwa ndani kwenye miongoni mwa sehemu ambazo boardroom ile ambayo imependeza kwa kweli na makombe yamewekwa pale. Pana shaka hata picha zitapigwa pale ikiwa ni kumbukumbu Rashid, kwa msimu wa 24/25. Kumbuka Azam TV ni miongoni mwa vituo ambavyo vimekuza kwa 100% naweza nikasema hivyo mchezo ama michezo mbalimbali nchini, na ni faraja kubwa kwa Watanzania. Na hiki ambacho tunakiona ni miongoni mwa mifano yenyewe Rashid.
Yeah, of course, ni mwaka mzuri kwa Young Africans. Msimu uliopita wameshinda kila kitu ambacho walikuwa wanakipambania, kasoro mashindano ya CAF, lakini so far so good. Hiki ni kilele cha mafanikio cha Young Africans kwenye msimu mmoja kupata makombe matano, sio? Ukiangalia hapo, moja kati ya makombe yenye thamani kubwa ni kombe la ligi la NBC, kombe la shirikisho la CRDB. Hii inakuonyesha kwamba wamefika mahala ambapo lipo la Muungano, Ngao ya Jamii
Kombe la Muungano pia lipo pale.
Ngao ya Jamii
Na Toyota.
na Toyota.
na Toyota ile ambayo ilishinda South Africa.
Yes, so hii ina tafsiri kubwa sana. Mwana Yanga popote alipo, mwanachama Young Africans wanapaswa kujivunia.
Ndio.
Haya ni mafanikio makubwa sana. Haitokei mara kwa mara.
Yeah.
Inawezekana ukawa ni msimu wenye historia na namna nzuri ya kusherehesha.
Ndio.
So kila mmoja kwa nafasi yake anapaswa kufurahia mafanikio haya. So kuna vitu vingi unaweza ni hadithi nzuri ambayo haina kikomo ya kuhadisia.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba kile ambacho nakifanya Young Africans ni heshima pia kwetu sisi Azam TV kwa kupresent makombe yote matano mbele yetu na kuonyesha.
Naam.
Hii inatoa hamasa zaidi kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans kuweza kuwachangia na kuweza kulipia kadi kama namna ambavyo wamekuwa wakisisitizana ili kuifanya klabu kuwa na mtaji mkubwa wa pesa na kuendelea kusajili wachezaji wazuri na wakubwa ili kuweza kutimiza malengo ambayo kwa hivi sasa timu za Tanzania wanatamani kushinda mataji ya Afrika.
Ndio.
So kwa njia hiyo nafikiri kwa kuanzia hili ni jambo la kujivunia na umekuwa ni msimu ambao kusema kweli ni msimu wa mafanikio sana kwa Young Africans kuwa na makombe matano kwenye msimu mmoja. Manake hapo limekosekana kombe moja tu.
kombe la Champions League, sio? Maanake kama wangepata Champions League wangekuwa wamepata makombe yote Young Africans ambayo walipaswa kuwa nayo, lakini so far so good kwenye hiki ambacho wameshakivuna wamekipata ni kitu kikubwa na kwa heshima kubwa, so wanapaswa kujivunia. Ni jambo ambalo kwa mwana Yanga, mwanachama wa Young Africans, unapaswa kusherehekea, kugaragara kwenye kilele hiki, kwa sababu sio mara zote unaweza kufanikiwa makombe yote kwenye mwaka mmoja, unanielewa sijui, kwa sababu huu ni unaweza ukatengeneza wivu kwenye vilabu vingine, kwa maana ya msimu ujao wakasema haiwezekani makombe yote tena yarudi Jangwani, sio?
Ndio. Yote. Ndio. Ndio.
Watapambana kupunguza moja baada ya jingine, lakini hata wao Young Africans wataendelea kufanya jitihada za kukusanya wachezaji wazuri kuyabakisha makombe yote.
Na kuyaleta hapa ni kutambua mchango mkubwa
Yeah, kabisa.
Yes.
ambao Azam TV wameufanya, na ni busara kubwa sana na hekima kubwa ambayo imetumika pia kwamba mtu endeni kwenye nyumba ya michezo
Yeah.
Ndio.
nyumbani tuyapeleke haya, si ndio Faraji?
Yapeleke. Kabisa kabisa, ni kuonyesha wanasema appreciation. Yaani unaonyesha kukubali kile ambacho kwenye kutimiza kwako majukumu, lakini kuna sehemu moja ambayo imechangia kiasi kikubwa sana kuona kile ambacho mmekipata.
Kukubali.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kitu ambacho kinafanyika mwishoni baada ya mashindano, na ambacho anakifanya Yanga hapa sasa hivi ni kama kuja kuonyesha kile ambacho amekipata, lakini kushukuru pia. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho ni kizuri na naamini kitakuwa endelevu. Yes.
Rashid, wakati mwingine inakuwa ni message nzuri kwa timu zingine katika ushindani, kilicho timu imefanikiwa katika hatua ya namna hii. Kwa tukio la namna hii inakuwa ni message ambayo inakwenda kwa washiriki wengine katika mashindano ambayo Yanga amepita.
Ya, ni kujifunza. Unajua wanasema hakuna mafanikio ya bahati mbaya. Unaelewa? Kila mafanikio yana jitihada.
Ndio.
Ukiweka jitihada utaweza kufanikiwa. Na jitihada bahati nzuri wamekuwa wakizionyesha namna ambavyo wanajaribu ku facilitate mambo yao, wana push kwa kadri ambavyo inawezekana.
Ndio.
Ni jambo la kihistoria, ni jambo la kujivunia, ni jambo ambalo kwa mashirikiano ya idara zote, idara ya habari, management, excom wa Club Young Africans, upande wa wanachama, unaelewa, kwa ujumla wao, unaelewa, ndio ambao imewapa haya mafanikio leo wanakuja kuyaonyesha na appreciation kwa Azam TV, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini sio jambo jepesi, unanielewa, sio jambo jepesi, kwa sababu katika kila kombe moja ambao wamelishika kulikuwepo kuna timu zaidi ya 10 ambazo wanalihitaji hilo, si ndio?
Wanapambania.
Lakini wamefanikiwa wao, unaelewa? Ndio maana nakwambia Young Africans kwenye msimu huu inaweza kaa ndio mwaka wa historia wa mafanikio, manake kwenye kalenda ya Afrika manake wamekosa kombe moja tu, sio?
Okay.
Kombe la Champions League. Maana kama wangepata Champions League wangekuwa wamefanikiwa. Inawezekana ndio ikawa klabu pekee Afrika ikawa imefanikiwa kama wangekuwa wamelipata, si ndio?
Kama club inawezekana historia hiyo kwa
Kweli.
Sidhani kama kuna klabu yoyote barani Afrika imekusanya makombe yote, kwa sababu hata ukianzia
Kwa msimu mmoja
Misri, South Africa,
Misri kule bingwa mwingine, bingwa FA
kombe la FA mwingine.
bingwa mwingine.
mwingine, bingwa ligi mwingine, ukienda Afrika Kusini bingwa wa ligi mwingine, bingwa FA mwingine, Nedbank mwingine, unaelewa? So kwenye huo muktadha unaweza kusema Young Africans wana kila wanasema nini, wanasema kila jitihada ya kujivunia kwenye kile walichokifanya. Ndio maana nakwambia hata wale wazee ambao tumeona Kigoma kule wanapiga supu, usiulize ni supu ya nini, as long as ana furaha.